Ni kipindi cha Sauti ya Dada Wadogo kinachokujia kutoka Dada Wadogo Media, Dar es Salaam, Tanzania. Ni kipindi cha Sauti ya Dada Wadogo kinachokujia kutoka Dada Wadogo Media, Dar es Salaam, Tanzania.
Dhidi ya nchi. Magendo ya binadamu ni kosa dhidi ya nchi, wakati usafirishaji haramu wa binadamu ni kosa dhidi ya mtu au wakati ya mtu, na wakati wowote unajumuisha ukiukwaji wa uhuru wa mtu. Huo ni usafirishaji haramu wa binadamu. Karibu kaka.
Asante. Mimi naongezea hapo kwenye pointi ambayo umeishia. Kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nikifahamiana nao na wao hivyo vitu vimewatokea. Mmojawapo akiwa ni rafiki wa mdogo wangu. Wao walichukuliwa kwa kurubuniwa, wanapelekwa Oman kwa ajili ya kufanya kazi. Walipofika Oman, visa zao zile zilichukuliwa kwa nguvu, kwa sababu huwezi ukaenda kupaza sauti sehemu yoyote kule, na ukizingatia wewe ndani ya hiyo nchi ni mgeni. Kwa hiyo walilazimishwa kufanya vitendo vya kikatili, na waliondoka wakiwa watu watatu, kila mmoja akapelekwa kwenye nyumba ambao wao walikusudia aende. Yeye huyo alilazimishwa kila siku kuingiliwa kimwili na baba mwenye nyumba.
Yanafanyika
Na mbaya zaidi, kitu ambacho kimekuja kutokea baadaye, akawa analazimishwa kuingiliwa kinyume na maumbile. Baba mwenye nyumba akawa anakuja na marafiki zake, na hicho ndio kiburudisho chake. Ilifika hatua mpaka watoto wa kumzaa wa yule baba wakawa wanamuingilia kinyume cha maumbile.
wewe uliyepelekwa kule,
Kwa hiyo kwa siku anakwambia anaweza kuingiliwa mpaka mara 5 kwa day. Ilikuwaje mpaka akarudi? Alitoroka. Alitoroka na walikuwa wakifanya mawasiliano na wenzake kwa siri kubwa sana kwa watu ambao wameenda kule. Na yule binti aliondoka akiwa ni mtu mwenye nguvu zake, mwenye mwili wake mzuri kabisa, lakini binti amerudi amechakaa. Lakini baada ya kurudi, na hiyo imekuwa ni sehemu yake ya maisha, ni kiburudisho chake, na yeye hawezi kupata usingizi bila kuingiliwa kinyume cha maumbile.
kwa sababu tayari alishaanza.
Kwa hiyo ameifanya kama ni biashara sasa. Anafanya kama biashara. Sasa hiyo ndo matokeo yake mabaya ambayo yamejitokeza baada ya.
Sasa hao walitekwa kwa kurubuniwa. Umeona?
Nyingine ambayo imetokea,
Sikunje sura,
wafanyabiashara wa madini.
sikunje sura sana, sikiliza tu alafu kwetu.
Wafanyabiashara wa madini wao walikuwa wanachukua vijana wadogo na wengine wakiwa ni vibinti, wengine wakiwa ni vitoto. Ni hapa hapa Tanzania, na imetokea kwa mtu wetu wa karibu pia, jirani yake na anti yangu ndiye yamemkuta hayo.
Yes.
Yeye alikuwa ni mlinzi katika moja ya mgodi, lakini alikuwa anaona watoto wanavyopelekwa kule migodini, na kitu kikubwa kinachoenda kufanyika kule ni umwagaji wa damu. Kwa hiyo yule mtoto anauliwa, na mjue biashara ya madini lazima ushirikina mwingi unaingia humo ndani. Wao wanachohitaji ili upate utajiri mkubwa lazima umwage damu. Kwa hiyo yule mlinzi aliingiwa na roho kubwa sana ya imani. Kuna mtoto kamuona anapitishwa, ilimuuma mno. Pamoja ni mlinzi, aliacha yote, alifungua lile geti, akamtorosha yule mtoto ambaye moyo wake umemkusudia aondoke naye. Alimchukua yule mtoto akaondoka.
Na walimtafuta zaidi ya mwaka mzima, kwa sababu anajua siri zao, anajua mambo yao, kwa hiyo vyote angeweza kumwangamiza. Kwa hiyo tunachotaka kujaribu kukizungumzia hapo, hii biashara imekuwa ni gumzo sana na inaumiza hisia za watu wengi sana. Kwa sisi tunakuwa ni kama wajumbe wa kuweza kuikinga, wajumbe wa kuweza kukabiliana na hiyo vita inayoendelea. Lakini huwezi ukapeleka vita wewe peke yako bila kumhusisha Mungu ndani yake. Ni kazi ngumu sana, sababu unapambana na watu wenye fedha, unapambana na watu wanaomiliki migodi, mabilioni ya pesa wanayo. Kukupoteza wewe, yani ni jambo la kawaida sana. Yaani ubinadamu kwao haupo tena ndani. Kingine cha mwisho cha kumalizia kimetokea hapa hapa Dar es Salaam, nafikiri kama sio mwezi, wiki tatu zimepita, kwa mwanafunzi mmojawapo wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na ni binti wa kike. Kuna mtindo wa bajaji zimeanza, bajaji zinasimama pale Ubungo, zingine utakuta zinasimama huku Mlimani City. Zile bajaji kuna ambao wanachukua kwa kusema 500 500, mnaingia kama watatu au wanne, mnapelekwa mpaka eneo fulani, sio? Lakini binti alikuwa na haraka, anawahi kwao na anaishi Mbezi, anawahi kwao. Kwa hiyo akaona apande ile bajaji awahi. Kile kitendo cha kupanda bajaji, anaondoka, anashangaa anapitishwa njia ambayo sio ambayo yeye amekusudia nayo. Na nyuma kuna gari ilikuwa ikiwafuata taratibu. Yule binti anakwambia alikuwa hajitambui tena, haelewi tena ambacho kilikuwa kimetokea. Hatujui nini kimefanyika. Aidha kuna zile spray unapigwa spray tu bila ya kujua. Ukivuta tu ile harufu umeenda na maji. Kwa hiyo yule binti inavyoonekana alikuwa analalamika, wapi unanipeleka? Yaani sio ninakwambia mimi naenda. Kwa hiyo imetokea kuna watu wao ni wananunua viungo vya binadamu. Ndio huo mtandao ulio. Kwa hiyo dhumuni la wale watu, yule binti aliwasikia, kumbe alishahamishwa kwenye ile bajaji, kashaekwa kwenye gari pasipo yeye kujua. Utambuzi uliondoka kwa muda. Akasikia mabishano ya wale watu wanabishana, mwachie bwana binti mwenyewe aende, hana lolote. Wengine wanasema hapana, tumeshatumia gharama kubwa mpaka kumfikisha hapa. Yule binti alienda kuachwa Masaki. Na kule Masaki kama unavyojua, mjumbe alitangulia kusema kuna biashara nyingi zinafanyika. Kwa hiyo biashara za kujiuza zilikuwa zinaendelea, na walikuwa wana lengo la kumchukua binti yeyote baada ya kumwacha yule waondoke naye. Kwa hiyo inavyoonekana yule binti vitu ambavyo wavitafuta ni sehemu za siri ama ukatwe ziwa la kushoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo vinaendelea, na nafikiri walirekodi hiyo na ilisambaa ndani ya mwezi huu, mwezi ama wiki tatu hivi, imesambaa sana kwenye WhatsApp. Hiyo clip imetembea mno, na zaidi wanatoa angalizo kwa watoto wa kike kutembea usiku na kupanda bajaji.
Yes, clap for him. Angalizo kwa watoto wa kike. Inatisha na ni ukweli usiofichika. Ipo hapa hapa Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania kuna utulivu. Yes, kuna utulivu. But there are so many things that are being done within our country, with our Bajaji, usivamie vamie tu bajaji, usivamie vamie tu daladala, usivamie vamie tu bodaboda, kwa sababu hujui lengo la wale watu. Sio kila mtu amekuja pale, amekuja kwa biashara nyingine, mwingine amekuja pale kutumwa. Wasichana wengi wameangamia, wamepotea, hawajulikani wako wapi, nini, washauawa kitambo na viungo vyao vya ndani kuuzwa kwa sababu hiyo. Wengine ni wale wanaovamia wanaume tu, nichukue twende kwenye mabaa ya usiku, unaita baa nini, disco za usiku, mnazihitaje usiku, ile miziki ya usiku mnacheza night club. Unaenda kwa night club, huyo unakutana tu na kijana huyo, unavamia, nimekupenda, twende wote, unamfahamu na yeye anakubeba kweli, twende. So tunatakiwa kuwa, lengo la kuongea haya ni sisi kuwa na ufahamu na uelewa na kuona uzito na hatari ya hili swala la usafirishaji haramu wa nani? Wa binadamu. Sisi tutambue na pia tuwasaidie ndugu zetu, familia zetu, watoto wetu, jamaa zetu na jamii inayotuzunguka kwenye mazingira yetu ya kazi au tunapoishi, ili wawe na ufahamu na uelewa juu ya swala zima la usafirishaji haramu wa binadamu na mambo yanayotendeka na njia na sababu au na malengo ya swala zima la usafirishaji haramu wa binadamu, kuyaokoa maisha yetu sisi, ya familia zetu, ndugu, jamaa na majirani au jamii zinazotuzunguka. Otherwise, hiyo ndio lengo kubwa, hakuna kingine. Kwa sababu kama alivyosema kaka, sio kitu kidogo kwamba unaamka tu unaenda kushtaki kwa nani, unaenda kuripoti kwa nani. Hata mtu unaenda kuripoti swala hilo, unatakiwa umfahamu na umjue yeye yuko against human trafficking. Kwa mfano mimi nilikutana na mtu njiani nikaanza tu kumhoji, "Eh, habari yako kaka, unaendeleaje? Vizuri. Hivi unafahamu swala zima la nani, human trafficking?" Nilianza hivi, human trafficking. Sema yes, nafahamu human trafficking. Nikamwambia yeye kweli, afadhali, nafurahi sana kusikia hivyo. Inaitwa usafirishaji haramu wa binadamu. Wewe unalielewaje? Akaniambia ni wale watu wanaochukua na malori kutoka huko nchi za nje kuletwa Tanzania. Sikumcheka kwa sababu mnakumbuka scenario yangu eh. Mimi nilijua ni matrafiki wakisimama barabarani. Na nilinyamazia hapo, lakini kuja kuelewa yeye ni wale watu wanaokamatwa na malori wakiingia nchini. Yeye anaelewa hivyo. Yeye at least ana hiyo idea. Lakini mmeona alivyo na upana wake. Sio tu wale tunaokutana na malori wameshikwa, alafu wale ndio waathirika. Lakini the trafficker mwenyewe hajakamatwa. Wamekamatwa wale waathirika, si ndio? The trafficker hayupo. Ni kama yupo ni agent wa trafficker ambaye amepewa kusafirisha hao watu. Tunawachukua wale watu, tunawapeleka, tunawapiga, tunawachunguza na polisi sisi. Lakini swala la usafirishaji haramu wa binadamu linatisha. Na walengwa wakuu wanawake na watoto, walengwa wakuu wanawake na watoto. Wasichana, naomba tuwe makini sana. Tunashiriki kikubwa sana kwa sehemu kubwa sana ya swala hili la usafirishaji haramu wa binadamu, na pia sisi ndio tunaoathirika sana katika swala zima la usafirishaji wa binadamu. Angalia yule binti, sio yeye tu, huyu tena alibahatika akatoroka. Wengine wanatumiwa sexual exploitation na video zinachukuliwa zinatumwa, tunaziona. Wengine wameshaharibiwa mpaka sexual organs zao, wakawekewa surgery, wakawekewa plastic sexual organs kwa sababu hiyo, and they just laugh at you. Na akiamua, anaamua kukusafirisha kwa ndege urudi, alafu akutupe uangukie ufie mbali. Kwa hiyo kurudi kwako kule watasema tulishamtuma akarudi kweli, lakini walisababisha kifo chake wakati anasafiri angani, au walimwaga baharini akiwa na cross. Mimi na wewe tuwasaidie jamani, sawa? Watoto pia ni walengwa wakuu. Nyie ni walimu, mnaenda kudili na hao watoto, si ndio? Tuwasaidie, wasikubali kubali tu kusikia sauti ya watu na kufuata. Mtoto ni mdogo sana, mtoto haelewi. Lakini mtu kwa sweet talk, yeye anaenda. Fundisha mtoto kwamba huyu hapana, sio kila mtu unamfuata. Otherwise
Ni kipindi cha Sauti ya Dada Wadogo kinachokujia kutoka Dada Wadogo Media, Dar es Salaam, Tanzania. Ni kipindi cha Sauti ya Dada Wadogo kinachokujia kutoka Dada Wadogo Media, Dar es Salaam, Tanzania.